Hello watu wangu wa nguvu. Mwanamke wa umri wa miaka 61 anauguza majeraha makali at Mama Lucy Kibaki Hospital baada ya kupokea hizi injuries kwa mikono ya self-proclaimed pastor ambaye aliclaim alikuwa anamuokoa from a illness at Mukuru kwa Njenga slums in Nairobi County. Huyu mchungaji Bonoko anaitwa Daniel Muriithi, inaaminika aliingiza mikono yake kwenye sehemu za siri za huyu mwanamke na aka-extract her internal organs, the process that led to a huge loss of blood. Huyu mwanamke anayetoka Kisii County alipelekwa kwa huyu mchungaji na wanawe kupokea uponyaji wake baada ya kuwa in pain for a long time. Mmoja mkaaji anayeitwa Kate Nyambula alisema hivi: alikuwa ameingiza mkono kwa sehemu zake za siri, ametolewa nyama, damu ilikuwa inatoka kama maji imejaa kwenye beseni. So huyu mama alikuwa kwa hii nyumba for one week anafanyiwa deliverance. Hiki kisanga kiliripotiwa kwa chifu wa eneo hilo baada ya village elder anayeitwa Dominic Ndongo kusikia kilio chenye mshindo mkuu kikitoka kwenye nyumba ya huyu mchungaji. Dominic Ndongo alisema alifika kwenye nyumba ya huyu mchungaji na kumpata akiwa uchi wa mnyama as the woman laid unconscious on the bed. Alipomuuliza damu iliyokuwa kwenye besheni ni ya nini na hizi nyama na huyu mama anafanya nini kitandani, hapo ndipo huyu mchungaji alimwambia kwamba huyu mama ni mgonjwa and she came for deliverance. Hiki kitendo kimefanya wakaaji wa Mukuru kwa Njenga kuwarai Wakenya kuwa angalifu sana na dini ambazo zimechipuka sana na kuwa makini na hawa wachungaji wa mbwa mwitu. Guys, that's all for today. And if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.